Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Ni Alhamis ya Juni 28 mwaka 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni David Moses. Watu watano wamefariki dunia baada ya gari aina ya Toyota Noah walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka kisha kuwaka moto. Akizungumza leo, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Lucas Mkondya amesema ajali hiyo imetokea jana saa 10 jioni katika kijiji cha Chingweje, wilaya ya Nanyumbu mkoani huko.
Wamefariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa vibaya kutokana na ajali ya gari kuacha barabara na kuanguka kisha kuwaka moto. Tukio hilo limetokea tarehe 27 mwezi wa 6 2018 majira ya saa 10 jioni huko kijiji cha Chigweje, kata ya Lumesule, barabara itokayo Mangaka kwenda Tunduru katika wilaya ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara. Ajali hiyo ilihusisha gari yenye namba T 485 DJE aina ya Toyota Noah ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye amefahamika kwa jina la Babu Saidi Mroro akiwa na umri wa miaka 26 na mkazi wa Dar es Salaam.
Rais wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa amewasili leo saa 5:30 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokewa na mwenyeji wake Rais John Magufuli. Baada ya kuwasili, amepigiwa mizinga 21 kukagua gwaride la heshima. Na mbali na Rais Magufuli, viongozi wengine waliofika kumpokea rais huyo wa Zimbabwe ni Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Susan Kolimba, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita. Baada ya mapokezi ya uwanjani, marais hao wameelekea Ikulu kwa mazungumzo zaidi. Serikali imeendelea kung'ang'ania msimamo wake wa kufuta kifungu cha 17A cha sheria ya sekta ya korosho ili kuruhusu ushuru unaotokana na mauzo ya korosho ghafi nje ya nchi kuingizwa katika mfuko mkuu wa serikali. Akizungumza leo bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2018, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema lengo ni kuyafanya makusanyo hayo kuwa sehemu ya mapato ya mfuko mkuu wa serikali badala ya utaratibu wa sasa. Amesema utaratibu wa sasa asilimia 65 ya mapato hayo ni sehemu ya mapato ya mfuko wa kuendeleza zao la korosho pamoja na gharama za uendeshaji wa bodi ya korosho.
Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 inapendekeza marekebisho katika sheria ya sekta ya korosho sura 203 kwa kufuta kifungu cha 17A ili ushuru wote wa export levy unaokusanywa kwenye korosho ghafi zinazosafirishwa nje ya nchi uingizwe katika mfuko mkuu wa serikali na kuwa sehemu ya mapato ya mfuko huo badala ya utaratibu wa sasa ambapo asilimia 65 ya mapato ya ushuru huo ni sehemu ya mapato ya mfuko wa kuendeleza zao la korosho. Kufuatia pendekezo hili, shughuli za uendelezaji wa zao la korosho pamoja na gharama za uendeshaji wa bodi ya korosho zitagharamiwa kupitia bajeti ya serikali chini ya usimamizi wa Wizara ya Kilimo kama inavyofanyika hivi sasa kwa mazao mengine ikiwemo pamba, kahawa na pareto. Lengo la hatua hii ya serikali ni kuhakikisha kwamba mapato yatokanayo na ushuru kwenye mazao mbalimbali yanasimamiwa ipasavyo kutumika kwa ajili ya shughuli zilizokusudiwa.
Na katika michezo na burudani, katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Msonye amesema kwamba timu za Gor Mahia kutoka nchini Kenya na Rayon Sports kutoka nchini Rwanda hazitoleta vikosi vya vijana na badala yake vitakuja vikosi vya timu kubwa katika kombe la Kagame linaloanza kutimua vumbi kesho Ijumaa ya tarehe 29. Msonye amesema hayo leo katika mkutano na waandishi wa habari kwamba hata yeye alikuwa akizisikia taarifa hizo, lakini aliwasiliana na viongozi wa timu husika na kuhakikishiwa kushiriki kwao.
Mashindano yetu Rasmi kesho, na nasisitiza kwamba itakuwa lakini 12 vile Dr. Manyamwele amesema, na mashindano yatafunguliwa kesho katika uwanja wa Chamazi. Ndio utakuwa uwanja ambao utafungua mashindano yetu.
Hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na The Citizen. Kwa taarifa nyingine usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kutembelea tovuti za magazeti hayo. Lakini pia tunaendelea kukukaribisha na endelea kutazama MCL Matukio. Asanteni.